Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ndugu yangu mtazamaji, kokote uliko duniani, leo nimekuletea darasa kubwa kabisa, darasa la madawa mujarabu ya kumfukuza maluuni jini mahaba. Jini mahaba imekuwa ni shida, imekuwa ni changamoto, imekuwa ni tatizo. Watu wametumia dawa nyingi, wametumia vitu vingi, lakini wameshindwa kufanikiwa. Jini mahaba huwezi kumfukuza na majani ya mbaazi ama ya mwarobaini. Naomba unisikilize, naomba uniangalie vizuri. Ndugu yangu, kuna kitu kinaitwa nyungu ama mvuba wa miti 14 wa kumfukuza jini mahaba. Hii ni sufuria yetu hii, nafikiri unaiona. Chini ya sufuria kuna dawa inaitwa mlangamia ima mtutukanga, ndio huwa inaanza kutangulia. Alafu baada ya hapo unachanganya na dawa inayoitwa miatusaila. Miatusaila ni hii hapa. Baada ya hapo unachanganya na dawa inayoitwa mwinamia maji, ni hii hapa. Baada ya hapo unachanganya na dawa inayoitwa kifumbe, ni hii hapa. Baada ya hapo unachukua na dawa inayoitwa mkurungu, ni hii hapa. Baada ya hapo kuna dawa inayoitwa kamkakatile kamkalesa, ni hii hapo. Baada ya hapo kuna dawa inaitwa laulau, ni hii hapa. Baada ya hapo kuna dawa inayoitwa kivumbasi jike, ni hii hapa. Baada ya hapo kuna dawa inaitwa mdimu pori, ni huu hapa. Baada ya hapo kuna dawa inaitwa kivumbasi dume, ni hii hapa. Ndugu yangu, kwa mchanganyiko wa vitu vyote hivi ndivyo unaweza ukavichanganya katika sufuria hii, ukaweka na maji sawa, ukajifukiza kwa muda wa siku 9 huku unaoga. Basi jini mahaba ana kawaida ya kukimbia, awe wa kutumwa, awe wa kichawi, awe wa aina yoyote, lazima atakimbia na lazima atakuwa mwenye kuondoka, ndugu yangu. Kwa hivyo huwezi ukamtoa kwa kutumia mibaazi au majani ya mwarobaini. Ndio maana watu wengi wanafeli na amekuwa wanawasumbua kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo ndugu zangu, kokote mliko ulimwenguni, leo nimekuleteeni tiba mujarabu, tiba iliyokuwa iko sahihi kabisa. Kwa hivyo kwa hayo machache, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.